Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kuna mtuhumiwa ambaye tunatarajia kumfikisha mahakamani siku za karibuni, Jumatatu ya wiki ijayo. Mtuhumiwa huyu anaitwa Sergeant Michael Njau mwenye namba E2548 na huyu ni askari mpelelezi wa kituo cha polisi Kati Arusha, ambaye huyu mtuhumiwa aliomba rushwa ya shilingi 1,500,000, lakini aliweza kupokea rushwa ya shilingi 650,000 ili aweze kumsaidia mtoa taarifa wetu kumpa dhamana ndugu yake ambaye yuko ndani na swala lake linashughulikiwa na polisi. Mipango mikakati ya TAKUKURU katika kipindi cha 2019 2020. TAKUKURU imeweza kuweka mipango madhubuti katika kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa. Lengo ni kuweka mikakati hii ni kuhakikisha na kutekeleza majukumu yetu makuu matatu ambayo ni kuelimisha, kuzuia rushwa na kupambana na rushwa kwa ufasaha ili tuweze kufikia malengo la kuwa na utawala bora nchini na kutokomeza rushwa. Mikakati yetu ni kama ifuatavyo. TAKUKURU tumeweka mkakati wa kutoa elimu. Tumejipanga kuelimisha jamii juu ya rushwa na madhara yake katika jamii kwa njia mbalimbali zikiwemo kuendesha semina, makongamano, kufanya mikutano ya hadhara na kufungua na kuimarisha clubs za wapinga rushwa. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Arusha tumejipanga kuwafahamisha na kuwahamasisha wananchi kuunga mkono kampeni mpya kuu mbili ambazo zimezinduliwa na taasisi kwa kushirikiana na wadau mwishoni mwa mwaka 2019 ambazo ni kampeni ya Utatu na kuhamasisha matumizi ya TAKUKURU app na kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono. Kufuatilia na kutekeleza kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. TAKUKURU mkoa wa Arusha imejipanga kuendelea kufanya ufuatiliaji na ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu na kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa viwango vilivyokusudiwa, ikiwemo kuzingatia thamani ya fedha ambayo itaendana na miradi husika. Kwa sasa tumeshaanza kufuatilia utekelezaji wa miradi mkubwa wa maji wa AUSA. Kufanya chunguzi na za taarifa za vitendo vya rushwa tunazozipokea. TAKUKURU mkoa wa Arusha inaendelea kupokea na kufanyia uchunguzi taarifa za vitendo vya rushwa kadri tunavyozipokea ofisini, sanjari na kuzitafuta na kuhakikisha kwamba wale wote wanaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa wanafikishwa kwenye vyombo vya